E bwana, maoni ya watu hapa kwa Mwijaku yamekuwa ni mengi sana baada ya Mwijaku bwana kutupa lawama kwa Diamond Platnumz kwamba jamaa ameharibu sana na amemuumiza sana Zuchu. Kitendo cha Diamond Platnumz kumwacha Zuchu na kutoka kimapenzi na dansa wa Zuchu Ashurey. Mwijaku bwana ameweza kuthibitisha hilo kwamba ni rasmi Diamond Platnumz kwa sasa ana date na dansa wa Zuchu Ashurey, ambako Mwijaku ameandika kwamba njaa ni mbaya sana, Mwambino hana moyo huo, asingemtenda Bizu na kuhamia kwa dansa, disrespect kwa wife. So hapa anapomaanisha, anaposema njaa ni mbaya sana, kwamba Mwambino hana moyo huo, asingemtenda Zuchu na kuhamia kwa dansa, disrespect kwa wife. Hii njaa ni mbaya sana anamaanisha nini? Kwamba jamaa upwiru au? Maoni ya watu ni mengi baada ya Mwijaku bwana kuwa amezungumza hivyo kwamba jamaa bwana amemwacha Zuchu wife kabisa, ame disrespect, amemvunjia heshima yake na sasa ana date na dansa wa Zuchu. Haijakaa poa kabisa, Mwijaku amesikitika kinyama. Sasa hapa maoni ya watu ni mengi. Huyu anasema uzuri hajali atarudi kesho tu. Kwamba Zuchu bwana yeye hajali hilo, hata alimsumbui kichwa, kesho tu atarudi mjengoni. Huyu akaja akasema sasa wewe na yule mna tofauti gani? Okay. Huyu anasema kwamba nasemaje, wahuni hawachagui hawabagui. Huyu anasema kwamba hayatuhusu sisi hayo. Kwa sababu kwamba kwa hiyo jamani, mlitaka ahamie wapi? Huyu anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba amewazunguka wengi na hata ishia kwa dansa tu, mambo bado, lakini ni jina lake ndo anachafua. Imagine huyo ndio Jonas wa East Africa, jina lake ndo anachafua. So huyu hapa anasema kuwa Diamond Platnumz atatoka na wengi sana, yani kwa dansa ndo kwanza asubuhi kumekucha, kwamba lakini anachokichafua ni jina lake. Huyu anasema siku akiwa pamoja na Bi Zuhura watu wataumbuka vibaya sana. Huyu anasema huyo kwamba huyo hamnazo anaropoka ropoka tu majukwani. Huyu akasema kwamba kuna muda huwa nafikiria sana, so dansa ndo anampa pesa mwamba ama kuna muda huwa nafikiria sana, so dansa ndo anampa pesa mwamba. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Diamond mtabaki muona kwamba Diamond mtabaki mnamuona, ila kamwambie Zuchu ameshafeli. Diamond Platnumz kuanguka ama kumwangusha ndo hamtaweza, kwani ni lazima awe na Zuchu. Please mwacheni mtoto wa watu aishi maisha yake. Huyu anasema anasemaje huyo? Anasema mnayakuza mno jamani, wala hawadeti wale. Anasema wakati Zuchu mwenyewe ndo aliyemruhusu dansa hata kwenye masteji amrukie. Huyu akaja akasema kwamba hakuna mkamilifu chini ya jua, wote wanaume ni wale wale. Huyu anasema Diamond bwana kachoka, tumwacheni apumzike. Huyu akaja akasema kwamba just like alivyotoka kwa Aaliyah akaenda kwa Zuchu, what goes around comes around. So hapa anasema kuwa anachokifanya Diamond Platnumz ni kama kila alichokifanya kipindi huko na Aaliyah, akatoka kwa Aaliyah akaenda kwa Zuchu. Huyu anasema sasa tushike lipi jamani? Ni Aaliyah ama ni dansa? Hapo sasa hata mimi pananiuya ugumu kwamba bwana ni Aaliyah ama ni dansa. Kwamba jamaa anatoka na nani sasa official, Aaliyah ama dansa? Na huyu anasema kwamba nasemaje huyu? Anasema mimi nishagawaambia kuwa Zuchu kwamba mimi nishagawaambia Mondi kwa Zuchu ashagafika, hata familia ifanyeje jamaa atatapatapa tu, lakini kwa mtoto Zuhura ndo kiboko yake. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema as a man unatakiwa kuwa na mwanamke ambaye anakea, mwanamke ambaye anaheshima, mwanamke ambaye anakupenda kwa dhati kwa moyo wake wote. Anasema mwanamke ambaye yuko tayari kukusamehe katika makosa yako. Anasema kwamba Lakini mwanaume huyo huyo akipata hivyo vitu vyote waga anajisahau na kuanza kumdisrespect yule mwanamke. Huyu anasema kwamba jamani, mnaumia nini? Mnaumia nini? Huyu akaja akasema kwamba anasema mwambieni jamaa umalaya sio sifa. Okay. Kwa sababu kwamba kama unahitaji mwenza sahihi, matangazo haya. Huyu anasema kwamba wacha apigwe matukio. Nani alimwambia Diamond Platnumz anampenda akafosi mpaka ndoa? Acha apigwe matukio. Huyu anasema kuna nini tena? Huyu akaja akasema du, hata sielewi aisee. Huyu akaja akasema da jamaa sijui atadeti na wangapi mpaka anaingia kabrini. Huyu anasema sasa tuelewe nini jamani? Kaenda kwa Ashurey ama kaenda kwa Alia? Mbona mnatuchanganya? Huyu akaja akasema kwamba hata Yesi alikuwa msanii wake. Diamond Platnumz anawapenda wafanyakazi wake, kila mtu sio mchoyo. Hata yeye si alikuwa msanii wake. Diamond Platnumz anawapenda wafanyakazi wake, kila mtu sio mchoyo. So huyu hapa anasema kuwa hata Zuchu pia kabla hajaingia kwenye mahusiano na Diamond alikuwa ni mfanyakazi wake, ni sawa na Ashurey pia. Na alikuwa dancer, sasa hivi ndo nyonga mkaliaini. Huyu akaja akasema du jamani, mlitaka ahamie wapi? Huyu anasema nasemaje? Anasema kwamba nasemaje huyo? Anasema what about kwamba what about Alia? Si mlisema jamaa yuko na Alia? Huyu akaja akasema sasa jamani hapo hata sielewi. Huyu akaja akasema du, hii ni kiki tu wazee. Huyu anasema tatizo la kujamlia mambo hilo. Huyu anasema da, anasemaje? Anasema alishasemaga akipata matatizo wa kwanza kuumia ni wewe. Okay. Huyu akaja akasema tatizo jamaa kwamba tatizo jamaa ana pepo la ngono. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba sasa jamani mlikuwepo. Huyu akaja akasema kwamba kumeanza kuchangamka. Yaani anasema kwamba na Chimakeke kwamba kumeanza kuchangamka na Chimakeke bado tunamsubiri atoe neno. Huyu anasema kwamba da, these days watu wanarembesha uasherati kinyama. Huyu akaja akasema anashindwa kuelewa, kumeanza kukucha. Kwa sababu kwamba kwani jamani kuna nini kinaendelea?